Kabla mimi kwanza mchongo wa kuwapa wa kwanza niliwa search ambao wao ndio walikuwa waliibuka tena washindi. Yaani wao mimi nimekutana nao 2014 mara ya kwanza kituo cha watoto yatima Katandala, tunaenda pale watu kama wa Radio Chemchem tukaenda pale. Wale madogo wakasema sisi tunajua kudensi, nikasema sawa basi hebu muonyeshe kitu hapo kwa sababu tutafurahi na watoto itakuwa vizuri. Tukio ambalo walifanya kiukweli niliwaza sana kwamba hivi vitu huwa naviwaza sana Sumbawanga vitokee, kwa sababu kila siku tunaona tuko na wasanii wanaoimba wanaochana nini na nini, lakini sasa hii ni sanaa nyingine tena imekuja kwa mfumo mwingine. Nikamwambia nyinyi hamtaki kuacha. Na wakati mkurugenzi wa manispaa Sumbawanga na afisa utamaduni Keichazi kipindi hicho wanaandaa hilo tamasha la 2017 Dance Sakata, nikamwambia madogo na nyinyi lazima mshiriki. Of course kulikuwa na ugumu kwa sababu makundi yalikuwa mengi na yote yalikuwa moto, lakini madogo aliibuka. Kuanzia pale ndo nikaanza sasa kuona kwamba hawa kwa kuwa ni washindi, basi afisa utamaduni naomba unisaidie, ukipata mchongo niambie madogo akashiriki wapate pesa za kula, ionekane sanaa yao inawalipa. Ndiyo safari ilianzia hapo.